Tumeghafilika na dunia. Kwa hiyo Sheikh anasema yoyote yule ambaye ikawa kazi yake hapa duniani ni kutafuta mali tu, hana habari ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yake anatafuta mali, anatafuta utajiri. Au hapa duniani mtu kazi yake anatafuta utawala, ili mradi awe ni kiongozi tu, kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, basi kama ni utajiri, ni mali, atazipata hapa duniani. Sio anatafuta, atazipata hapa duniani. Ikiwa mtu anataka utawala ataupata, lakini mtu huyu akhira atakuwa na masikitiko na huzuni kubwa sana pale ambapo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto siku ya Kiyama, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti nisingelipewa kitabu changu mie, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hisabu yangu mie. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti mauti yengemaliza kila kitu changu, yani baada ya kufa ingekuwa ndo basi mie. Ma aghna anni malia, kazi yake duniani mtu ni kutafuta mali tu kwa njia yoyote ilikuwa ya haki kwa ya batili, hana habari ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Analalamika siku ya Kiyama, ma aghna anni malia, leo haisaidii kitu mali yangu, nilikuwa na sina muda wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sina muda wa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutafuta dunia duniani, kwa ajili ya kutafuta mali duniani. Leo haisaidii kitu mali yangu. Analalamika mwanadamu, halaka anni sultania, leo yananiangamiza madaraka yangu duniani. Kazi yake alikuwa anataka utawala kwa njia yote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili. Siku ya Kiyama analalamika, leo hausaidii kitu utawala wangu. Allah anaambia malaika, khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu wa na'udhu billahi min dhalik. Watukufu wa Kiislamu, huu ndio mwisho wa dunia. Dunia mwisho wake ni mbaya sana. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, siku ya Kiyama italetwa dunia katika umbile la ajuza, yani kizee, macho yake yametumbukia ndani, meno yake yametokeza nje. Patanadiwa katika uwanja wa mahshar. Jamani, mnamfahamu kiumbe huyu? Watu wote wataomba istiadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataomba ulinzi. Allah, tunakuomba utukinge na zimu huyo. Allah, tunakuomba utukinge na kiumbe huyo. Patasemwa kuambiwa wanadamu, huyo si zimwi, huyo si zimwi, hiyo ni dunia, dunia ambayo nyinyi ilikufanyeni mudhulumiane, munyang'anyane, mufanye kila aina ya ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo dunia pataamrishwa itupwe katika moto wa Jahannam. Dunia, watukufu wa Kiislamu, itatupwa katika moto wa Jahannam, na dunia itanadi, itamwambia Allah, niletee watu wangu wote ambao walikuwa wananifuata kule duniani na katika moto wa Jahannam wanifuate, wa naudhu billahi min dhalik. Kwa watukufu wa Kiislamu, huo ndio mwisho wa dunia, mwisho wake ni mbaya sana. Sasa ikiwa mtu moyo wake unaona, sasa utaona uongo wa dunia, kama dunia si lolote wala si chochote. Sasa mtu ataanza kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala.